Na wakati tunasubiria hapo tuungane na kina Sam Nathaniel Sasali na wengine, ni kwamba hiyo ndo tumepatia hiyo taarifa kwamba Mama Gertrude Rwakatare ambaye ni mchungaji kiongozi wa kanisa ya Mlima wa Moto ambaye iko hapa Mikocheni B au Mikocheni A, si ndio? Kati ya Mikocheni B, Mikocheni A, amefariki dunia alfajiri ya leo kuamkia leo, na kutokana na watoto wake amesema kwamba alikuwa anaumwa na presha muda mrefu.
Yeah.
Kwa hivyo basi Mwenyezi Mungu amemchukua mja wake. Anasema Morning 360. Ehe, asante sana. Unafikiri anatupatia maneno ya kutufariji asubuhi ya leo, asante sana. Bado timu yetu iko kule, inaelekea kule. Hassan Ngoma, kuna mengine labda umepata wakati huku naendelea kwenda mitandaoni
Yeah, kwa maana ya kinachoendelea sasa hivi ni kwamba tunaye sasa hivi Sam Sasali ambaye amepita maeneo mbalimbali kwa kwanza na kanisani kwa mchungaji Dr.
kuona hali ilivyo?
Gertrude Rwakatare kuona hali ikoje, lakini pia wakati huo timu nyingine ikiwa inaelekea nyumbani. Kwa hiyo hebu labda kama Sam Sasali anatupata, hebu tusikie nini kinaendelea Sam eneo hilo hapo.
Ndugu mtazamaji wa Clouds 360 ambao unaendelea kufuatilia matangazo yetu, hapa niko nje ya kanisa la Mlima wa Moto almaarufu Mountain of Fire Assemblies of God, ambalo limekuwa likiongozwa na mama yetu, ndugu yetu, mpendo wetu Mheshimiwa Dr. Gertrude Rwakatare ambaye ni askofu wa makanisa haya ya Mlima wa Moto Assemblies of God hapa Tanzania. Kama ambavyo umeona, eneo hili pako kimya kwa sasa kwa sababu taratibu karibu zote zimeanza kuelekea pale nyumbani. Nasi tumekuja kuanzia hapa ambapo jambo hili ndio limekuwa likimtambulisha Mama Rwakatare kama mchungaji na askofu wa makanisa ya Mlima wa Moto. Ikumbukwe historia ya kanisa la Mlima wa Moto ilianza mwanzoni mwa miaka ya 90 na ilianzia katika shule ya msingi ya Ushindi hapa Mikocheni B, pale Mikocheni shule ya msingi Ushindi, na mara baada pale mwanzoni mwa miaka ya 90 likaja likahamia hapa eneo hili maalum kwa ajili ya kuendeshea ibada, na sasa limekuwa kanisa moja kubwa kati ya makanisa makubwa sana hapa nchini Tanzania. Humu ndani pia kipo kituo cha redio cha Praise Power kipo humu ndani, na hapa ndipo pia ambapo kanisa lipo. Tuko hapa ambako mama alikuwa akifanya huduma yake akimtumikia Mungu mpaka alipokumbwa na mauti asubuhi ya leo katika jiji la Dar es Salaam. Tunaamini Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Mara baada ya hapa Team Clouds 360 tunaelekea nyumbani. Tutakuwa tunakuelezea na kukuhabarisha yale ambayo yalikuwa yanaendelea pale nyumbani na kuzungumza na watu wa familia na kupata updates mbalimbali zinazohusiana na msiba huo. Ni Team Clouds 360, timu ya taifa, tukiendelea kujuza na kukuhabarisha kutoka hapa Mikocheni na Mlima wa Moto, Mountain of Fire. Ni mimi Sam Sasali wa timu ya taifa Clouds 360. Ciao. See you then.
Kuwa anatoka hapo kanisani Mikocheni B, ambao ndo ametoka kanisani hapo Mlima wa Moto, ambao ilikuwa ndio kanisa alianzisha Askofu Mama Gertrude Rwakatare, mchungaji kiongozi wa kanisa hilo, ambapo ndio kila Jumapili na siku zingine watu walikuwa wanafanya pale maombi, wanakesha kwa kuomba, hata ikifika sijui New Year's Eve, mkesha mwaka mpya, mara sijui Pasaka na mengineo walikuwa wanafanya pale. Basi leo ndio iko vile, lakini kwa sababu pia hali ya corona sio watu wengi ambao walikuwa wamekusanya pale. Sasa hivi wanaelekea nyumbani kwake, nafikiri ni Mbezi Beach, maeneo ya Mbezi.
Yeah, sema na makazi mahali Mbezi na wengine sema Tegeta, kwa hiyo bado tuto, lakini
Yeah. Watakuwa wanaelekea, wakati atakuwa anaelekea kule, labda atakuwa tushamaliza kipindi chetu ambapo kinaisha saa 4.
kati ya Mlima wa Moto kwa maana ya kanisa na St.
Ndio.
Mary's, kilichomtambulisha mama sana ni nini?
Mimi naona kwangu St Mary's.
Hata mimi, yani mimi kuhusu Mlima wa Moto ni inawezekana ulianza zamani, lakini mimi kwa maana ya
Kwangu mimi. Ulianza kupata umaarufu hapa karibuni, lakini St Mary's tangia yani alafu najua watu ambao wamesoma St Mary's, najua kidogo ile standard wamekuwa nao tofauti.
St. Mary's tangia huko hivyo. Kwa hiyo
Kwa hivyo mimi kwangu binafsi, kwangu naona ni St Mary's.
kwa sababu unajua nani Mlima wa Moto, okay, kimsingi liko Dar es Salaam, ilikuwa wakati usui kama ma branches nyingine zilipo, lakini mashule yalikuwa maeneo mengi, Dodoma, wapi, Mbeya. Kwa hiyo inawezekana ndio ile ikaleta na kwa sababu pia walikuwa wanasoma wengine watu Waislamu na wasio Waislamu, yani
Ndio. Alafu mimi acha nikwambie kitu kimoja, ule mtaa unaitwa mtaa wa Super ambao unaelekea moja kwa moja St Mary's.
kwa maana hiyo zipo nyingi bebi, zipo.
Nimeishi pale anasema ile originals ndio ya pale ya Super hapa.
Sasa ukisema originals utakuta kuna nyingine zilikuwa nyingi.
Sasa cha kwambia hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo ambao ndo alikuwa anakuja sana Mama Rwakatare. Hiyo nakwambia. Sikudanganya, nimekaa huo mtaa miaka 10. Kwa hivyo nilikuwa naziona Kwa hivyo mimi kwangu shule ndo zilikuwa ndo nazijua zaidi. Nilikuwa wakati nasema da, nikipata mtoto sharti nimpeleke hapa juu tu, umeelewa?
Ya, kwa hiyo unaweza kuona sasa, unaona bibi mtu ambaye anaweza kuwa na hiyo ndio maana kwenye Instagram yangu mimi nimeandika hii ndio true definition ya a complete package. Kwa maana kwamba kuna mtu ukimuuliza atakwambia mimi namjua sana kama mwanasiasa. Kuna mtu mwingine ukimuuliza atakwambia mimi namjua kama mfanyabiashara.
Yeah. Kama mchungaji, mwingine mfanya biashara.
Kuna mwingine anasema mchungaji.
Kwa ile kumbuka ile alianzisha kuku wa kienyeji, nakwambia ndo alianzisha na mradi wa kuku wa kienyeji, I mean, kuku wa kufuga kuku, umeelewa?
Yeah.
Ndo akaanza masuala ya broiler na kila kusema ni kuku ndo alimtoa kwenye umaskini mpaka akamkoma. Kwa mwingine anakuambia mfanya biashara zaidi ndo anamjua, mara hii mambo ya kusaidia wanawake ujasiriamali, wengine anakuambia ndo anavyomjua hivyo, umeelewa?
Ila mimi mama nimempenda sana eneo moja alipowashauri wanawake kwamba wanaume ni bidhaa adimu sana.
Yeah. Yeah, wanaume walimpenda.
Yaani
Mama Rwakatare alikuwa mtetezi wa wanaume.
mama katika eneo hilo, mama katika eneo hilo ambapo anawaambia wanawake kwamba jamani, wanaume ni bidhaa adimu sana kupatikana na wanaume wanaitwa na Mungu.
Na madhambi yenu yote bado akawa mama yenu. Yeah. Yeah.
Yaani mimi kwa kweli mama kwenye eneo hilo, huo mstari tu nimeondoka nao huo na nitakuwa nao, nitakukumbuka siku zote.
Yeah. Alikuwa mtetezi sana kwa nyie wanaume. Kwanza nyie ambao mnachepuka chepuka, aliwatafutia masababu za hapa na pale.
Mama akasema polygamist, anasema polygamist ni nature ya wanaume.
Sio sio mara anapenda huko wanaume, sijui wanaume mna macho ya kuona mnatamani. Aliwatetea sana.
Ila sasa aliposema kwamba mausigelo yote mabibi, hapo ndo alipoona.
Ha.
Anasema mwanaume ukimwona anaangalia angalia sana usigelo wake, anasema hawa watoto wengine wadogo mnawaleta wadogo, kisha kula pale wananona, baba tayari anamcheka. Sasa mletee mabibi kabibi, mnaambia huyu ndo usigelo.
Anapiga macho. Mabibi mzee, huyu ndio msichana.
Ya, kwa lakini Mama Rwakatare alikuwa na vitu vyote vinaoleta definition ya mwanamke ambaye amekamilika. Yaani kwa maana kwamba anaweza kupambana, anaweza kuwa humble, anaweza kukuombea, anaweza kutafuta na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kimsingi kiukweli tumepoteza.
Ni kweli kabisa. Tumepoteza nguli, tumepoteza mwamba.
Na bibi tulikuwa tunazungumza awali kabla ya kuwa nani, tukasema kwamba ukitaka kujua jabali lililoanguka ni kiasi gani, kila mtu anayeusikia msiba kuna namna anasikia unavyomchoma. Unajua hili lililodondoka ni jabali. Unajua kuna watu bibi labda haimaanishi sio wa muhimu, lakini kuna watu wamekuwa wafariki mtu anavyo jamani kweli. Yaani hivyo. Lakini kuna mtu anasema Mama Rwakatare. Yaani umeelewa, yani ile namna ambavyo una hivyo. Lakini all in all ni kwamba kul nafsi dhaikatul maut. Kwa hiyo kila mwanadamu ambaye ameumbwa siku moja atafariki.
Ataonja mauti.
Kwa hiyo Mama Rwakatare siku zake zimekamilika, kaumaliza mwendo na kiukweli ameukamilisha kishujaa, kwa sababu kila ambacho labda Mungu alimleta anaweza kuwa hajavifanya vyote, lakini amejitahidi kugusagusa. Umama kagusa, ana familia ameleta, ameongeza watu hapa duniani, biashara kugusa, wengine kagusa, maisha ya kuinua watu kiroho kafanya, kwenye uongozi kasaidia watu kufanya uongozi. Kwa kila mahala amejitahidi angalau kugusagusa, angalau katika hali ile ile ya kuona kwamba anatimiza kusudi ambalo Mungu alimleta hapa duniani.
Okay, asante sana.
Lakini bibi, labda taarifa zinasemaje? Ni kwamba ameugua hapa karibuni?
Pressure, watoto wake wanasema kwamba alikuwa anasumbuliwa na pressure muda mrefu. Ndio watoto wamesema.
Lakini kwa maana ya yanamaanisha sasa hivi alikuwa amelazwa hapa ama ni jambo tu?
Kwa hizo taarifa bado hazijaja, lakini watoto ambao walikuwa wanaongea kwenye simu walikuwa wanasema kwamba ni mama amekuwa anasumbuliwa na pressure muda mrefu. Kwa hivyo
Taarifa za haraka haraka zinaonyesha amefia nyumbani au hospitali?
nitakujibu sasa hivi, nisubiri kwanza.
Hebu jaribu kutafuta
Nazitafuta sasa hivi alafu nakupatia jibu, usubiri tu.
kwa sababu najaribu kufahamu na natazama kufahamu kwamba je, Mama Rwakatare kwa maana kama ambavyo ni mama, ni mlezi wa familia, ni kiongozi, inawezekana labda wakati huu ni wakati wa bunge, labda bungeni hapa ametoka karibuni, lakini tukumbuke pia jana ilikuwa siku ya ibada, na nafikiri normally huwa na hata anapokuwa bungeni mara nyingi nafikiri anajitahidi kuja kuhakikisha kwamba kwenye ibada anahudhuria. Kwa hiyo nataka kuamini kwamba alishiriki labda ibada pia ya jana, kama kuna watu wana taarifa hiyo, ama labda kama alikuwa ana matatizo ya kiafya bali alilazwa, alikuwa ameugua siku mbili tatu hizi, lakini kwa vyovyote vile.
Yeah. Alikuwa hospitali ya Rabininsia jijini Dar es Salaam.
Okay.
Alikuwa anasumbuliwa na pressure kwa mujibu wa watoto wake. Mama yao alikuwa anasumbuliwa na pressure pamoja na tatizo la moyo.
Okay.
Yeah. Muta Rwakatare ambaye ni mtoto wa marehemu amesema kuwa hadi jana usiku hali ya mama yake haikuwa mbaya na aliweza kwenda kulala akiwa vizuri, lakini usiku zaidi hali yake ikabadilika ikawa mbaya zaidi. Aidha ameongeza kuwa kwa sasa anasubiria vipimo vya hospitali kisha watakaa kikao cha familia kujua nini kinachoendelea.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hali ilibadilika akiwa nyumbani.
Ikabidi ndo akampena, nafikiri ndo akamsafirisha.
Lakini atakuwa alipelekwa hospitali labda.
Yeah. Wakati kwa sababu mpaka anapanda kitandani alikuwa vizuri ndo anavyosema Muta, lakini baadaye hapo usiku
Kwa hiyo inaonekana msiba ulitokea hospitali.
yes.
Ah, okay. Ni huko huko Rabininsia?
Hospitali ya Rabininsia.
Rabininsia, okay.
Yeah. Kwa mujibu wa taarifa hizi, yani sijapata kuzungumza, yani yes, sijapata.
Mimi na yeah, bado taarifa rasmi. Lakini kwa ujumla ni kwamba kama ambavyo tunasema mama kiukweli ametuachia mafunzo mengi makubwa, kwa sababu bahati nzuri baby pia mama ameandika, kuna mafunzo mbalimbali ya ndoa, familia na vitabu ambavyo ameandika, na tunasema mtu ambaye unataka usife, andika.
Yeah. Ame vitabu nina ndio, yeah.
Andika, kwa sababu tutakuwa tunakusoma, tunakukariri, tuna vizazi na vizazi vitaendelea kukusoma.
Acha legacy. Yeah. Lakini ameacha legacy kubwa, biashara, mashule, kanisa, yani
Na bahati mbaya unajua bibi iko shida moja, hivi vyote vitaji vinaweza kuisha, vyote vikapotea kabisa, shule zikaisha zote, majengo yakabomoka yote, kanisa likafa, vyote vinaweza kuisha, lakini kama aliwahi kuandika maandiko haya ondoke nje, hata vitabu vikichakaa yako vichwani mwao.
yeah.
Kwa hiyo muhimu sana ni kuandika kama ukifanikiwa kupata.
Yeah, ni ukweli kabisa. Asante kwa kuwa nasi. Tutaungana na Sam Nathaniel Sasali na wenzetu wa Clouds TV ambapo sasa wanakuwa wanaelekea kwa nyumba ya marehemu mchungaji kiongozi wa kanisa la Mlima wa Moto, Mama Gertrude Rwakatare, ambaye tumepata taarifa kwamba kuamkia asubuhi ya leo amefariki dunia.
Hivyo amefariki hapo na miaka mingapi? Wameonyesha hapo?
61, nitakwambia 61, subiri. Ngoja. Subiri.
Sasa natamani kujua mama alikuwa
Amezaliwa Disemba 31, 1950.
31. 1950.
50.
61.
Kweli eh?
60 sasa hivi. Si ndio? 50, 70.
1950, 70 eh?
Si ndio? 2020 70.
Haya, ngoja. 2020. 2020.
70.
70. Yep. Amezaliwa kuamkia mwaka mpya.
Amesogea. Bado hajanene kisa kibi kasogea.
Yeah. Hauwezi kuamini 70 hivyo.
Si ndio maana alisema alikuwa bado akipiga makeup yake anakuwa
Mzuri, akipiga poda na lipstick bado kijana. Umeona ana ujana sana, lakini ndio Mwenyezi Mungu amempenda zaidi.
Yeah.
Ndio hapo, hizo ndio taarifa ambazo tumezipata. Kwa hivyo wakati timu ya Clouds TV inaelekea kwake kwa nyumba marehemu, labda ambao utakuta pale ndio wataendelea kutujuza zaidi ni kinachoendelea, lakini taarifa ni kwamba imethibitika Askofu mama mchungaji kiongozi wa kanisa la Mlima wa Moto, Assemblies of God, hapa Mikocheni B, Askofu Gertrude
Rwakatare.
Rwakatare amefariki dunia kuamkia asubuhi ya leo, na alikuwa amepata pressure, matatizo ya pressure na pia matatizo ya moyo. Watoto wake wakamkimbiza hospitali ya Rabininsia, hapo nafikiri ndio mauti ukamfikia, na bado taratibu zinaendelea. Kwa hivyo wataendelea kutujuza. Sam Nathaniel Sasali na timu ya Clouds TV ipo maeneo pale nyumbani, ndio wanaenda kupata taarifa zaidi.